Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 7 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema simulizi ya wananchi kipigo kwa maofisa TRA, madai ya watekaji. Simulizi wananchi kipigo cha maofisa TRA, madai ya watekaji. Mwenye gari aliyedaiwa kutekwa matatani. Waziri Nchemba alani. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema afariki kuanguka Sime aliyesherehekea kufanyiwa tohara. Aliyefariki kuanguka Sime aliyesherehekea kwa kufanyiwa tohara. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema kizimbani madai ya kumteka Tarimo. Kizimbani madai ya kumteka Tarimo, na chanzo cha ajali wabunge kujeruhiwa chaanikwa. Chanzo cha ajali na wabunge kujeruhiwa chaanikwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye ukurasa wa mbele. Na tukiangazia gazeti lako la Wananchi kwenye kurasa wa mbele kuna habari kubwa iliyopewa kipaumbele na yenyewe inaanza na habari inayosema kumekucha. Hiyo ni habari inasema kumekucha. Lakini ukamataji unavyozua hofu utekaji. Ukamataji unavyozua hofu utekaji. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi. Sababu za Rais Samia kutoa ardhi ya mita zaidi ya mraba wa 233,000 zatajwa. Sababu za Rais Samia kutoa ardhi ya mita za mraba 233,000 ndani ya gazeti lako la Wananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi sasa tuangazie ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lina habari kubwa inayosema wabunge 17 wanusurika kifo cha ajali ya basi na roli. Wabunge 17 wanusurika kifo ajali ya basi na lori. Lakini matamanio matarajio dira 2050 hadharani. Matamanio na matarajio dira 2050 hadharani. Rasimu ya kwanza kuzinduliwa wiki ijayo katika Kitila awataka wa Tanzania waache kujipiga viboko na serikali kuunda chombo kusimamia mikataba yake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, inasema serikali kuunda chombo cha kusimamia mikataba yake. Na vituo vya afya vya Rungwa vyafungwa kamera. Hiyo ni ukurasa wa 20, inasema vituo vya afya vyafungwa kamera. Lakini Kassim Majaliwa sitarajii kamati kumlinda yoyote Kariakoo. Hiyo ni kamati ya Kariakoo kuchunguza majengo, inasema Kassim Majaliwa sitarajii kamati kumlinda yoyote, akemea vizuizi vituo vya ukaguzi barabarani. Lakini NHIF yaja na maboresho makubwa bima kwa wote. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Habari Leo, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye lina habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi Zanzibar kuwa kituo kikuu cha utalii. Huyo ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi asema Zanzibar kuwa kituo kikuu cha utalii. Lakini Mama Mariam azindua ofisi bodi ya mpya ZMBF. Mama Mariam azindua ofisi mpya za bodi ZMBF. Lakini tukikatiza kwenye gazeti la Uhuru na yenyewe lina habari kubwa inasema REA kusambaza majiko ya gesi mikoa ni Kilimanjaro. REA kusambaza majiko ya gesi mkoani Kilimanjaro. Lakini ajali ya Shabiby, lori ya jeruhi wa bunge 16. Dira ya Taifa 2050 yanukia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Na Majaliwa ajibu tume ya Kariakoo kutumika nchini. Huyo ni Kassim Majaliwa ajibu tume ya Kariakoo kutumika nchini. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye ukurasa wa ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uhuru tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania lenyewe lina habari kubwa inayosema matumaini mapya upatikanaji wa mafuta nchini. Matumaini mapya upatikanaji wa mafuta nchini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Na Kassim Majaliwa akemea wahandisi wanaokiuka maadili. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akemea wahandisi wanaokiuka maadili nchini. Lakini kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inayosema Profesa Kitila aweka wazi vipaumbele dira ya maendeleo. Profesa Kitila aweka wazi Vipaumbele vya dira ya maendeleo, aeleza mchakato wa dira 2050 sasa kwenda kuundiwa sheria bungeni. Vijana waongoza kutoa maoni. Na Majaliwa, vizuizi barabarani vinasababisha ajali. Huyu ni Kassim Majaliwa asema vizuizi barabarani vinasababisha ajali. Na serikali kuboresha miundombinu biashara yenye ushindani viwango vya kimataifa. Serikali kuboresha miundombinu biashara vyenye ushindani viwango vya kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Dr. Biteko awahimiza wafanyabiashara kulipa kodi. Dr. Biteko awahimiza wafanyabiashara kulipa kodi. Lakini Dr. Mwinyi awatembelea wagonjwa hospitali ya mkoa mjini Magharibi Unguja. Na Dedi Michuzi, rais ametoa bilioni 1.2 ya miradi ya elimu na shule mpya za amali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Na bilioni 323.4 kutekeleza miradi mbalimbali nchini. Bilioni 323.4 kutekeleza miradi mbalimbali nchini. Na polisi la waita wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia na wake zao. Hilo ni jeshi la polisi nchini Tanzania la waita wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia na mazao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini bado tunaangazia kwenye kurasa za mbele za magazeti mbalimbali. Tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Mzalendo lina habari inasema rasimu ya kwanza ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 yazinduliwa wiki ijayo Zanzibar. Lakini mtumishi mmoja TRA aaga dunia, watatu wajeruhiwa wakidhania watekaji. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Na tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe. Linaanza na habari inayosema Yanga tutabeba pointi 3 muhimu. Lakini Ramovic atamba kazi imebaki kwa wachezaji wake. Ramovic atamba kazi imebaki kwa wachezaji wake. Lakini Simba ya pania Waarabu. Hilo ni gazeti lako la Nipashe. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika ya kufosi. Hii ni weekend nzito, weekend ya kufosi. Hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti linaandika weekend hii ni ya kufosi. Lakini kwenye habari leo kuna michezo linaandika Yanga ya ahidi raha Algeria. Yanga ya ahidi raha Algeria. Simba ya tega Constantino. Simba ya itega Constantine, viwanja 14 kuwaka moto shirikisho. Lakini Al Ahly kumkabili Messi kombe la dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 kwenye gazeti lako la habari leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye upande wa burudani kwenye ukurasa wa 21 inasema Tanzania na Urusi kuandaa filamu. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar leo, Yanga kusaka heshima ugenini. Yanga kusaka heshima ugenini, viwanja 13 kuwaka moto kombe la CRDB. Lakini Karia azitakia kheri Simba na Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika Yanga piga hao MC Alger. Hiyo ni gazeti lako la Uhuru naandika Yanga piga hao MC Alger. Lakini timu ya bunge ya nusurika Aljari. Na kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo naandika Yanga kuwakabili MC Alger bila mashabiki leo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo unasema Yanga kuwakabili MC Alger bila mashabiki leo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na nyinyi naandika Yanga Simba dimbani Algeria leo. Yanga Simba dimbani Algeria leo na kesho. Lakini Yondani akamilisha usajili Pamba Jiji. Yondani akamilisha usajili Pamba Jiji. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, Yanga Simba kusaka alama tatu kimataifa Algeria leo na kesho. Yanga Simba kusaka alama tatu kimataifa Algeria leo na kesho. Lakini Kilombero Festival kumekucha leo Ifakara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ndani ya magazeti mbalimbali kwenye kurasa za michezo ni weekend hii ya kufosi. Weekend nzito sana kwa mwananchi huko Algeria ikipambana na MC Alger. Tunaitakia ushindi klabu yetu Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.